Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambaye alitutaka maeneo yote ambayo tunachimba dhahabu tuweze kufungua masoko. Masoko haya umuhimu wake ni kuona kuboresha na kuleta ustawi katika maeneo yote yanayochimba dhahabu kama hapa kwetu wilaya ya Chunya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina furaha sana katika kuandika historia hii muhimu katika wilaya yetu ya Chunya, kufungua soko hili ambalo litakwenda kutuongezea uchumi, mzunguko wa biashara utakwenda kuongezeka, lakini vile vile tunakwenda kutekeleza majukumu yetu ya msingi kama serikali kuona kwamba utoroshaji wa madini tunakwenda kukomesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili mchakato wake mzima tuliuanza Januari. Mimi mkuu wa wilaya pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama tuliketi tukajadili kuona namna gani tunaweza tukafanikisha swala hili muhimu sana, na ni agizo la Mheshimiwa Rais. Wakati huo tulitarajia kufanya soko hili katika jengo la NMB, lakini kulingana na taratibu mbalimbali za kazi zetu ilishindikana kufanyika kwa wakati, na mpaka Mheshimiwa Rais alipofika kwetu kututembelea siku 5 zilizopita na kututaka ndani ya siku 7 tutumie namna yoyote ile tuone soko la madini linafunguliwa wilayani Chunya. Kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, tuliweza kushirikiana kwa pamoja na tukaona kwamba mahala hapa ni mahala sahihi panatufaa kuanzisha soko hili la madini. Kipekee ninamshukuru sana Mheshimiwa Albert Chalamila, lakini ninawashukuru zaidi kamati ya usalama ya wilaya ya Chunya. Tumeshirikiana vizuri sana kuona kwamba tunatekeleza kwa wakati tamko la Mheshimiwa Rais kwetu. Tulipewa siku 7, leo ni siku ya 5, lakini Mungu ametusaidia tumeweza kutimiza tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais. Mchango mkubwa ambao nimeupata kutoka kwa wachimbaji wenyewe, nguvu zao, fedha zimetufikisha hapa. Pia ni ushirikiano mzuri ambao tunaishi hapa Chunya kwa pamoja. Hili jengo ni jengo la mtu binafsi, tumekodi. Kwa hiyo kodi tuliolipa hapo ni milioni 18 kwa mwaka mzima, kwa maana hiyo floor nzima kwa mwezi mmoja ni milioni 1.5. Na fedha hizi zimechangwa na hawa wanunuzi wa dhahabu. Lakini vile vile ningependa Mheshimiwa mgeni rasmi tambua kwamba shughuli zote, ufanikishaji wote unaouona hapa umegharimu fedha, lakini fedha hizi wachimbaji hawa hawa ambao ni dealers zaidi walijishirikisha wenyewe wakachanga, tukaweza kuboresha eneo hili, na leo tumeanza na dhahabu. Lakini Chunya Mungu ametujalia tuna madini zaidi ya dhahabu. Kwa hiyo soko hili tutakavyoendelea kulitumia, madini yote hapa ndo kitakuwa kituo chake cha mauzo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokutambulisha awali wakati na kutembeza jengo hili, tunalitumia kwa muda wa sasa hivi tu. Tuko hapa kwa mwaka mmoja, tumetoa kodi ya mwaka mmoja. Tunatarajia baada ya mwaka mmoja tutakuwa tumejenga jengo letu, jengo ambalo litakuwa ni one stop center. Shopping zote zitafanyikia hapo na accessories zote zitakazofanya uuzaji wa madini uwe salama zaidi zitapatikana pale kwa urahisi.
Kuanzishwa kwa soko hili kutawezesha na kurahisisha biashara nzima ya madini hapa Chunya. Soko hili la madini litakuwa kiungo muhimu cha kuwakutanisha wachimbaji na wafanyabiashara kwa lengo la kuuza na kununua madini haya. Sote tunatambua kwamba Wizara ya Madini imekwisha andaa utaratibu maalum kupitia kanuni za masoko zitakazowezesha Biashara hii kufanyika kwa uwazi na bila bughudha kwa wachimbaji wadogo. Mimi siamini hata kidogo kwamba wachimbaji wadogo walikuwa wanatorosha madini kwa maana ya kutorosha, ila ilitokana na mazingira magumu ya kibiashara na vikwazo vingi kama kodi. Sasa serikali imeweka sawa mambo yote hayo. Ninawaomba sana wafanyabiashara wa madini, wachimbaji wadogo, fanyeni biashara zenu kwa uwazi katika soko hili.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.